Kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tumezidi kuona viongozi mbalimbali wakituma salamu zao za rambirambi, kama vile viongozi wa Afrika Mashariki, lakini pia viongozi mbalimbali wa Afrika na duniani kote kwa ujumla. Hii ni kufuatiwa kuwa Rais Magufuli alikuwa ni rais ambaye alikuwa anafahamika zaidi, lakini pia rais ambaye aliweza kutoa mchango mkubwa sana hapa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Tumezidi kuona kwamba viongozi mbalimbali wamezidi kutoa salamu za rambirambi, na tumeweza kuona rais wa Kenya pia ameweza kutuma salamu za rambirambi kwa Watanzania, lakini pia rais wa Uganda pamoja na rais wa Rwanda na marais wengine kote duniani kama rais wa China ameweza kutuma salamu za rambirambi kwa Watanzania kufuatiwa wakati mgumu huu ambao wanaupitia baada ya kuweza kumpoteza aliyekuwa rais wao Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambao wao walimuita jemedali, rais ambaye alipambania haki ya kila Mtanzania bila kujali rangi, kabila, lakini pia bila kujali kipato ambacho anakimiliki Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa rais ambaye alipendwa sana na Watanzania wengi kiukweli. Sasa kufuatiwa marais mbalimbali wa nchi nyingi hapa barani Afrika lakini pia duniani kutoa salamu za rambirambi, moja kati ya salamu ya rambirambi ambayo imeweza kutikisa na kuibua hisia za watu wengi basi ilikuwa ni salamu ya rambirambi ya rais mstaafu Jakaya Kikwete, ambapo yeye aliweza kutoa ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa ukielezea simanzi lakini pia nafasi ya marehemu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne, hapa si mwingine bali namzungumzia Jakaya Kikwete, aliweza kuandika ujumbe ambao uliweza kusomeka kama ifuatavyo. Alisema, tupeane pole wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotukuta na ni pigo kubwa tena ni kubwa lisilomithirika. Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ametutoka ghafla bila ya kutazamia. I never saw this coming. John Pombe Joseph Magufuli ametutoka wakati ambapo uongozi wake ulikuwa unahitajika sana. Tulikuwa tunamhitaji kukamilisha aliyoyaanzisha na kufanya mazuri mengi aliyokuwa amepanga kufanyia nchi yetu na sisi wananchi wake kwa ujumla. Lakini pia bado akazidi kusema kwamba tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa naye leo na miaka mingi ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo wa kuyabadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko. Daima tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyotufanyia ama aliyoifanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu, mahiri na kiongozi makini. Lakini pia akazidi kusema kwamba jambo la faraja kubwa kwetu wa Tanzania ni kuwa mrithi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alikuwa makamu wa rais John Pombe Joseph Magufuli tangu mwaka 2015 hadi umauti ulipomkuta. Anajua undani wa yale yaliyofanyika na yanayohitajika kufanyika ama kukamilishwa. Aidha, anayejua yaliyopangwa kufanyika katika miaka 5 ijayo. Sina shaka kuwa Tanzania ipo katika mikono salama. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba fupi na nzuri aliyoitoa baada ya kuapishwa na yenye kujenga imani na kuleta matumaini. Tumwombee rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amuongoze vyema Kwa kila uamuzi atakaochukua na kila hatua atakayopiga, ni muombe ama niwaombe Watanzania wenzangu tumpe ushirikiano ili aweze kutuongoza ama kuliongoza taifa la Tanzania kwa ufanisi na mafanikio tunayotarajia kuyaona. Unaona bana, huo ulikuwa ni ujumbe wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, hapa si mwingine bali ni Mheshimiwa JAKAYA Kikwete ambaye aliweza kusoma ujumbe huo jana, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akiapishwa kama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ujumbe ama ni hotuba ambayo iliweza kuibua hisia mbalimbali sana za Watanzania wengi, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali, kiasi kwamba kuna viongozi wengine ambao waliweza kuona kuwa Mheshimiwa Jakaya basi ni rais mstaafu aliyekuwa na busara wa hali ya juu sana, kwani ndo maana ameshindwa kuficha hisia zake, lakini pia majonzi ambayo alikuwa nayo kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki Machi 17 mwaka 2021. Ina maana hii bana inasadifu wazi kabisa kwamba Magufuli alikuwa ni nembo ya taifa zima la Tanzania, lakini pia aliweza kugusa watu mbalimbali ama viongozi mbalimbali katika nyanja mbalimbali ambazo alikuwa akizitimiza. Make tumezidi kuona kwamba aliweza kuwa katibu ama mwenyekiti wa SADC kwa mwaka mmoja, kiasi kwamba aliweza kuzua maarufu mkubwa sana barani Afrika, na pia ndo maana tumeweza kuona kuwa viongozi wakubwa wamezidi kutoa salamu zao za lambilambi. Rais wa China ameweza kutoa salamu za lambirambi kwa Watanzania kufuatiwa kifo cha Rais Magufuli. Ina maana basi iko wazi kwamba Magufuli alikuwa rais bora, lakini pia shupavu, na alikuwa rais ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati, lakini pia rais ambaye alipendwa sana na watu wengi hata nje ya taifa lake la Tanzania. Ndo habari ambazo kiukweli zimeweza kutikisa sana vichwa vya habari, na kama jinsi ambavyo natambua kwamba sasa hizi Tanzania ipo kwenye wakati mgumu wa kuomboleza kifo cha Mheshimiwa hayati John Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii ni Msafi Media, mimi naitwa Dickson Mgeta. Habari tu njema ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe, basi nakuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambalo limeandikwa subscribe, alafu kisha utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kila siku na kuzidi kufurahia, lakini pia kuelimika. Lakini pia tufollow pale Instagram kama Msafi Media. Uwe na siku njema.